Ni muda hatujakutana bro, tumepotezana sana, ila tuseme zile kila mmoja ako mbioni, yani katika hali ya kupambana kutafuta miokoto. Niambie vipi upande wako, kukoje huko?
Nashukuru Mungu bro, nashukuru Mungu, lakini maisha venye yananiendea sivyo. Bichi gumu sana, bichi gumu. Nang'ang'ana kila njia, lakini kupata senti ngumu sana.
Ah, ndivyo ilivyo bro, hata upande wangu ni the same thing. Upande wangu pia kung'ang'ana bro.
Lakini unajua kuna utofauti kwa sababu venye wewe uko na mimi niko kuna tofauti bro, kwa sababu wewe kila siku mwenzangu arauka rauka, lakini mimi angalia, mimi yani nangojea nangojea, lakini hata basi angalau kupata hata tenda ya maji, at least nikapata mokoto kidogo ya kuweka kwa mfuko, hamna, hamna bro. Sijui kama unaweza kunisaidia vipi kuhusu hili swala.
Ah, ndugu yangu, wacha nikushauri kitu kimoja. Unajua maisha ni kama safari, kila mmoja anayeabiri basi ikifika pale stage anapotaka lazima atashuka. Pia vile vile haya maisha tuseme tu ni kama barabara. Unakuta vile barabara unaweza pata mahali hivi hakuna hata bump, na ukapata mahali yani kuna mteremko, mahali kuna mlima, mahali kuna mabonde, mahali kuna mawe. Same tu na maisha. Unayo maisha ndugu yangu yako na changamoto mbalimbali sana. Changamoto ni nyingi, changamoto kibao. Lakini kama wewe umejitambua, mwanamume halisi ni yule ambaye hakati tamaa, yule ambaye anapambana hadi dakika yake ya mwisho hapa duniani. Jua sisi ndio ambao wazazi wetu wanatutegemea, tuna familia pia zinatutegemea. Sasa bro, hebu fikiria, jaribu kufikiria, wewe tayari ukate tamaa, unategemea mzazi wako ategemee nani? Mzazi wako amekulea toka utotoni hadi imefikia sasa, anategemea mwanangu naye apambane aje anisaidie, alafu wewe unakata tamaa. Kinachotakiwa bro, sisi vijana tunafaa tupambane bila kukata tamaa, tunafaa tupambane kisawasawa. Mi kitu ninachoamini ni kwamba wakati wa Mungu ikifika, basi riziki yako itakupata. Sijui kama unanielewa bro.
Nakuelewa bro.
Mimi kiupande wangu siwezi kuhakikishia kwamba nina uwezo wa kukusaidia mahali niko, ila pia nina uwezo wa kukufanya ukatoka katika ile hali yenye uko sahihi mpaka at least ufikie mahali niko, sababu wewe ni bro ambaye tumetoana mbali sana, tumesaidiana katika hali ambazo tulikuwa kumbuka tukiwa shuleni. Tukisaidiana katika malengo yetu tuyafikie, lakini mimi ni kama nashukuru Mungu kwa sababu nimepata mbele yako. Na katika maisha unajua, ukishafanikiwa mbele ya mwenzako, basi usimuone kama yule mjinga ama usimuone kwamba yule hapendwi na Mungu. Hapana, wakati wa Mungu ukifika, naye atafanikiwa. Na unachostahili kujua ni kwamba usidharau leo wa mtu, maanake haujui kesho yake. Hivi mimi ninapokudharau wewe leo, basi huenda kesho unapofanikiwa ukaniwacha. Mimi bro, nitakusaidia kadri ya uwezo wangu. Ilikuwa nafika mahali hapa Wacha niwahi, lakini namba zako si ninazo, nitakupigia.
Sawa.
Nitakupigia jioni tuongee. Kesho tukutane, ili nikienda hivyo kazini, nitaenda na wewe. Nikuache hapo chini hivyo. Kuna jamaa mwingine hapo alikuwa anataka kibarua tu wa siku. So utafanya, alafu jioni nikitoka kazini tutashikana tuende zangu nyumbani, tutaongea. Sasa bro, lakini ninachotaka kukwambia zaidi ni kwamba don't give up, eh?
Sasa bro.
Wewe pambana, endelea kupambana tu. Endelea kupambana na karibu bro.
Unashuti nini? Mko location.